Inaniambia mke wa Isaka akawa tasa. Miaka inaenda hazai. Hayaya. Miaka inaenda hazai. Ila kinachonishangaza, ingawaje hazai lakini hamfukuzi. Kwa nini? Ijapokuwa mtu mwingine angesema nataka niige baba yangu, sababu kuna siku Sara hakuzaa, baba akaenda kwa kijakazi. Lakini kwa nini Isaka anabaki na mke wake ingawaje ni tasa? Masikio iko. Pointi ya kwanza, kwa sababu alijua maisha ya waliookoka ni kumtegemea Mungu. Hapana kutegemea akili zako, lakini kumtegemea Mungu. Kitu cha pili alijua sitafukuza Rebeka kwa sababu nikimfukuza Rebeka nitasahau wapi nimetoka. Kama Rebeka leo ni tasa, hata nami mama yangu alikuwa, manake mimi niko tunda la tasa. Kwa hiyo nikimfukuza nitakuwa nimesahau wapi Bwana amenitoa. Nisikilize vizuri. Hauna haja ya kuwazuru wapangaji wako leo ukikumbuka maisha uliyokuwa nayo wewe. Usiturushie maji sababu leo una gari. Kumbuka leo ulikuwa unaendesha kwa mguu, ulikuwa unaenda kwa Yesu. Sababu Yesu ndio hajatembelea gari. Alikuwa anaenda kwa mguu. Wewe ulifanya safari za Yesu sana. Ikiwa leo unapata gari, usitudharau, kumbuka ulichokuwa. Sio maana siku zote nasema mtumishi aliyejazwa roho, hii msikie. Msikie vizuri. Mtumishi aliyejazwa roho anajulikana kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, hana madharau kwa huduma ya mwenzie. Utakapoona mtu anadharau huduma ya mwingine, ujue ana pepo. Sababu ungelikuwa na roho ya Mungu na jirani yako ana roho ya Mungu, hiyo roho zingelielewana. Madharau ya nini? Hata kama leo huduma yako inaweza kuwa juu, ukikumbuka wapi na wewe umepita, na umepita kwa injili za njiani njiani, sokoni sokoni, mitaani mitaani. Kama leo Bwana anaweka huduma yako nafuatiwa juu, watu wana like, wana comment vitu vyako, si kana kwamba kwa maarufu, lakini kuna sehemu umetoka. Kumbuka ulichokuwa, utaheshimu wale walipo leo hivyo. Kumbuka ulipokuwa, usitudharau kwa sababu leo sisi tuko jinsi tuko. Kumbuka ulipokuwa. Kuna mtu hapa akichukua picha yake ya miaka 10 kabla, inaweza nyamazisha mtoto. Mtoto anaweza leo anamwambia ukiendelea kulia huyu anakuuma, anakukula, huyu anakukula na kumeza. Atakapoona anasema ah, baba na nyamaza na sina, maana ulikuwa unafanana sijue makaku, sijue mpaka, sijue kitu gani. Leo ndo navaa suti na kukubali wewe. Kumbuka ilikuwaje wewe. Kumbuka. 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 Ndio maana msitudharau nyinyi mlioendelea, mkumbuke mlikotoka, mtatuheshimu sisi. Maana yake nini? Maana yake present ya ndugu yako ndio past yako. Na kama present yangu ndio past yako, inawezekana hata future yangu izidi present yako. Shika hilo litakusaidia. Waimbaji ambao wanaanza imba leo, hata Mungu kwa maarufu namna gani, msidharau wale wasanii wanaokuja chini, sababu kule ndo nanyi umetoka kwa nyimbo ambazo hazina hata msingi. Unasikia nyimbo unajiuliza hii ni nini sasa? Ulikuwa unaimba nini hapa? Msiwadharau, maana umetoka mbali. Ambia jirani, nisamee, sitakutenda tena vibaya. Nimetoka mbali Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Isaka akaelewa, nikimfukuza huyu mwanamke nitakuwa nimesahau wapi nimetoka. Kwa hiyo ingawaje haujazaa, baki hapa tu mke wangu, baki hapa. Ufunuo wa tatu ambao Isaka anaelewa, anasema sitakufukuza Rebeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu haina maana nikufukuze kwa sababu ya ubaya wako. Hata nami nina ubaya.
Kumbe cha msingi nifukuze ndo ubaya wako, nikubakiane wewe. Ambia jirani usinikatae kwa sababu ya mabaya yangu. Kataa mabaya yangu, baki nami. Mwambie hivi. Kataa mabaya yake, baki naye, ni mtu wa maana kesho. Kuna mtu utamkataa sababu ya mabaya, kumbe siku utamwacha naye ataacha hiyo mabaya. Na alafu kesho unaanza kumwambia hata salamu hamna baba. Mbona siku hizi umeanza jiwazia? Sasa akuwazie wewe. Anashughulika na maisha yake. Sababu ulimkataa sababu ya mabaya, ulifikiri atabaki hivyo, kumbe kuna Mungu anayebadilisha. Usikatae mtu sababu ya mabaya, sababu hata nao una mabaya yako. Hata nao una mabaya yako. Na endapo utaona mtu anasema sana mabaya ya wenzake, jua kwamba hajajazwa Roho Mtakatifu. Full stop, full stop. Usijiswali mengi. Isaya nampenda. Wakati yuko nahubiri kwa hotuba yake ya kwanza, Isaya sura ya kwanza, anatabiri anasema ole wenu. Kwa sura ya pili anasema ole wenu. Kwa sura ya tatu anaongea ole wenu. Kwa sura ya nne mna kauli ole wenu. Kwa sura ya tano anatabiri tena ole wenu. Lakini kwa sura ya sita maandiko yanasema macho yake ilipomuona Bwana, hiyo siku ya kusema ole wenu, lakini akasema ole wangu, maana macho yako inamuona Bwana. Maana siku utajaza Roho hautaona mabaya ya wenziwe tena, utaanza ona mabaya yako na kujifunza jinsi ya kutengeneza njia zako, sio kujihusisha na maisha ya wengine. Haleluya! Kwa hiyo akasema haina haja nikufukuze kwa sababu ya mabaya, nitafukuza mabaya yako, nitakubakiana wewe. Ndio nikasema fasi moja hivi, kanisa iliyokomaa haitengake mtu sababu ya zambi, inatenga zambi, inabaki na mtu. Toka tumeanza tupa watu kwa shetani, shetani ametutupia nani? Yaani sisi ndio tunapoteza. Kwa hiyo ambia jirani tutenge zambi, tuache mtu. Na kutenga zambi ni kutenga hivi. Mkiona kijana umri unasogea, kesho atabebesha mimba, tunamtenga. Kwa hiyo kutenga zambi ni kuchanga buku 10,000, 20,000, tunampa mari. Tunatenga zambi ya uzinifu, tunabaki na kijana, na Yesu ni nani? Ni Bwana. Sasa unabaki baki tu hapa, hey, huu tangu kama vile watu mimi wananiswali, wewe utaoa wakati gani? Utaoa wakati gani? Sijawahi ona anayenipatia hata senti eti enda oa. Sasa unaniswali nini wewe? Ataoa wakati gani? Utaoa wakati gani? Kuna laki yako umenipa. Kuna laki yako umenipa, umeniuliza kulingana na ngapi umenipa. Ambia jirani tutenge zambi, tuache watu. Anayenipata aseme amina.